Okay, sawa. Kwenye hili pia juzi kati hapa tuliona Diamond ambaye kutoka kwa karibu sana, ilisemekana ameachana na Zuchu, na mmoja wa watu ambao ulizungumza ulisema Juma Lokole alihusika kwenye hili.
Yeah.
Pengine sisi hatukuzungumza na wewe, hebu tuombe tu clearly swala limekaje mpaka sasa hivi?
Diamondplatnumz na Zuchu walikuwa na magomvi, hiyo ni kweli, walikuwa na magomvi, ugomvi ulikuwa ni mkali. Kama familia tumeingia katikati na tumepima kuona faida na hasara za Diamond kuachana na Zuchu. Kama familia tumepima na mimi nikamwambia Diamondplatnumz, wewe ni baba yangu, Zuchu ni mama yangu mlezi. Kama itatokea umeachana na Zuchu, mimi naondoka na Zuchu. Namfuata mama. Namfuata mama kwa sababu siwezi kumwacha mama aende mwenyewe peke yake. Namfuata mama yangu, ningemwacha Diamond aendelee nao virandage humu mjini, tuone watamfikisha wapi. Ningeenda na mama. Kwa Diamond hiyo kauli ilimkaa kwenye kolomeo, akaona siwezi kuachana na Zuchu, na tumekaa kama familia. Diamondplatnumz kuna sehemu alizokosea, ameongea na mke wake, na Zuchu pia kuna mahala alimkosea Diamondplatnumz. Na yeye tumemwambia omba radhi. Omba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa mmeo vikamkwaza. Omba radhi ili mambo yaishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, huko kinachoendelea ni mabusu tu, mwa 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 mwa, mambo ni mazuri Diamond na Zuchu, na Mungu awajalie wa mwakani kweli kama tulivyo plan waweze kufunga ndoa. Yeah.
Baba Levo, story kubwa ni kuhusiana na Cybertruck ya Diamond ambayo amesema ni tayari amesha na ulikuwa naye pale na ilikuwa ni exclusive kwa mara ya kwanza tumesikia ukiwa naye pale. Tuambie undani, kweli Cybertruck ipo au ni michezo?
Yeah. Nilipokuwa Marekani nilipanda gari ambayo Diamondplatnumz ameinunua Marekani, Cybertruck. Ameinunua, na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini? Ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamondplatnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandage gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha, mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia. Ni kichekesho, lakini sasa utafanyaje? Ni maisha ni magumu na maisha mengine yanaendelea. So kwenye level hiyo Diamond kashavuka. That's it.
Sasa akidondosha hiyo Cybertruck tutakuwa na jumla.
Nani? Chance hapo kwenye Cyber. Cyber ni gari ambayo ina thamani ndogo kulinganisha labda na Rolls Royce. Nini ambacho labda wewe unafikiria sana kuhusiana na gari?
Unajua kuna kitu kinaweza kuwa kina thamani ndogo, lakini promo yake vipi? Promo ya Cyber unaijua vizuri. Cybertruck promo yake ni kubwa. Na unaposema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber. Inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani?
Kwa level ya Diamond maana yake.
Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanapotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wanaonesha wana magari ya thamani lakini kadi hawana. Wengine yani ni vita vita tu.
Lakini kwa tetesi zilipo, Cyber ipo Tanzania tayari.
Nani anayo? Unatuletea tetesi.
Ipo.
Unaleta tetesi.
Ipo, hairuhusiwi kutaja hapa, sio msanii.
Nani anayo? Nani anayo? So msanii gani? Diamondplatnumz ndo atakuwa binadamu wa kwanza kuleta Cybertruck Tanzania.
Tayari ipo.
Umeona bana? Na nitapanda kwenye Cybertruck na Mwenyezi Mungu anaendelea kunisaidia kupata riziki. Makampuni makubwa kama TTCL ni makampuni ambayo maisha yetu yote yalikuwa ni ndoto. Tunawaza, tunaota siku moja tuje tufanye kazi na corporate company kama TTCL. Na kwa namna moja au nyingine, leo hii bahati imeniangukia mimi. Na siiti kama ni bahati tu peke yake, lakini mimi kwa upande wangu naona ni juhudi ambazo nimezifanya, Mwenyezi Mungu ameweka baraka juu yake. TTCL leo hii tunatangaza neno walete, walete, na tutawaleta kweli.
Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yako ndani ya TTCL, kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya TTCL ambavyo kwa namna moja au nyingine kuna watu walikuwa hawavijui, lakini sisi au mimi kama influencer, kama ambassador wa TTCL nitahakikisha vitu vyote vinawafikia Watanzania. Nimesafiri, nimeenda Marekani, nimekutana na vitu vingi sana nikiwa Marekani. Nimeona namna ambavyo watu wa Marekani wanavyoenjoy, wanaenjoy kwa kuwa na internet kila mahala unapokwenda bila kukatakata, lakini kwa kuwa na mtandao ambao hauyumbi. Na ndo maana nilivyokuja TTCL nikaenda Kigoma, nimefanya research, nimeenda Kigoma, nimeenda Mbeya, nimeenda Bukoba, nimeenda Mwanza, nimeenda mpaka Mwanza huko Geita ndani ndani, na pia nimekutana na namna ambavyo quality ya mtandao wa TTCL iko juu. Kijana unaongea sana mdogo wangu, au ni mgeni kwenye interview? Eh? Yes. So quality iko juu na ndo maana nikasema niko tayari kuwa ambassador wa TTCL ili kuhakikisha tunawaleta Watanzania wote kwa pamoja ndani ya TTCL.
Babalevo umekuwa ni na mfululizo wa kuaminiwa na makampuni makubwa sana. Nataka nipate siri hapa kwa wewe tofauti na watu wengine ambao naweza kusema washindani, kwa sababu ni watu ambao mpo katika category moja katika mambo tofauti tofauti ya ubalozi na vitu vingine hizo.
Yeah. Kwanza cha kwanza ni mimi nimewafundisha kazi wote hao. Mkikaa na Mwijaku mkae naye muulizeni, nani kakufundisha kazi? Nani kakuelekeza namna ya kuongea? Nani kakuambia hapa vua shati, hapa usivue shati? Maana angekuja yeye hapa TTCL angevua shati. Unaharibu, hii ni corporate. Umeelewa vizuri? Unaharibu. Unaharibu. Kwa nimetumia nguvu kubwa sana kuwafundisha kazi. Kichwa mviringo nimemwelekeza kwa muda mrefu sana namna bora ya kuweza kufanya kazi. Na hii inasababisha mimi nionekane ni tofauti na wao na kuwa tofauti na kuanzia sasa hivi, kwa sababu mimi ndo senior ambassador wa TTCL. Nitaongea na TTCL katika kile changu kidogo, tuwagawie na wao wasife njaa, wapate na wao kidogo, watangaze mambo mazuri yaliyomo ndani ya TTCL. Kwa kupitia 7 Media tutawaajiri waendelee kuyasemea. Umeona jinsi ambavyo naajiri ambassador wengine waje wapate nafasi, wapate riziki. Utaki kuajiriwa, utaki kufanya kazi, acha njaa ikupige, utakuja tu ukiwa umenyooka. Lakini hii ni fursa kwao. Mimi nimechukua dili kubwa. Katika dili kubwa kuna madili mengine madogo madogo yako ndani ya dili kubwa. Tawapa na wao wapate riziki, kwa sababu mimi sina kinyongo na mtu yoyote. Tawapa na wao, na tuko kwenye tuzo. Kesho kutwa tunaingia kwenye tuzo tarehe 30, tuzo zinatoka.